Mwenyekiti, mwenyekiti moto moto. Moto. Ikungi moto moto. Moto. Nashinda hata nianzie wapi. Nimeambiwa niseme, lakini mimi naomba kwanza niwapongeze katibu wa chama, mwenyekiti wa chama cha Ikungi na kamati nzima ambayo imesomwa hapa ya ujenzi, lakini mwenyekiti wetu mzuri wa UWT na katibu wako na kamati yako yote ya utekelezaji. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Yaani tumefika kiukweli, tumetoa macho. Kwa kweli hongereni sana, kazi yenu ni njema, ni tena ni njema sana. Na kwa sababu mimi na mwenyekiti wangu na kamati yetu ya utekelezaji tumekanyaga hapa, ninaamini mambo yatakuwa moto moto. Moto! Na mimi niseme kidogo, mimi naomba nitawaongeza tofali 150 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu. Ninaamini kipindi kijacho tukija hapa mambo yatakuwa moto moto. Aya, asanteni sana.
Asante. Tunaye mjumbe mzito. Mjumbe mzito kabisa, mwenye vyeo vyake mjini. Mwenye nafasi zake mjini. Viva vijana, viva! Viva Munira, viva, viva, viva!
Viva, viva!
Viva!
Kayaga moto moto. Grace moto moto. Martha moto moto. Ikungi moto moto. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye. UWT mara.
Jeshi la mama, kazi iendelee.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru sana kufika site, lakini pia niwapongeze sana watu wa Ikungi. Yaani wamefanya kazi kubwa, tunasema mmeupiga mwingi mpaka umepotea. Nasi tushukuru kwa sababu mnaendelea na ujenzi, kwa sababu ni slogan ya nchi nzima, ila nitakachowaomba muwe haraka haraka na vile vinavyotolewa basi vifike kwa wakati. Mimi mwenyekiti nisiwe mwingi wa maneno, naomba na mimi nichangie, wakubwa wa kichanga utakiwi kuvuka lengo. Naomba nitatoa tofali 100. Asante sana.
Asante, asante. Jamani, mimi mjumbe wa kamati ya utekelezaji wazito. Mwenye wilaya yake, mjumbe mwenyeji, mwenye mji wake.
mwenye mji wake, mwenye mji wake, UWT oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa pamoja na wajumbe wako wa kamati tekelezaji UWT mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti UWT wilaya ya Ikungi Dada Masa, maana hizi masa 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 tunazitathmini, tunasema mali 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 tupu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu wa UWT wa wilaya ya Ikungi, bila kumsahau mama mlezi wa jumuiya zote ndani ya wilaya, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi, CCM oye. Awali ya kusema hayo, hizi ndio kazi za wanawake. Yaani hata taifa wajue sisi hili swala la kujenga nyumba ya mtumishi tumelipokea kikamilifu, si kwa maneno bali kwa vitendo. Ni vizuri na sisi wanawake waache kukaa nyumba za kusontwa sontwa, kodi ya nyumba, kodi ya nyumba, kodi ya nyumba, kodi ya nyumba. Zinatakiwa jumuiya zote ziwe na nyumba, wilaya nini, ili watumishi wetu, viongozi wetu wake kwa kujitanua, hata kuwa na misukosuko, hata gongewa gongewa milango. Mimi nasema mimi ni mjumbe wenu wa kamati tekelezaji UWT mkoa wa Singida, nachangia tofali 100.
Asante mamangu.
Mimi ndo naongoza hapa.
Asante mamangu.
Sogeni wajumbe, sogeni wajumbe wazuri. Manyoni. Manyoni naye ana jambo lake. Japo una jambo lako lakini kumchangia jirani pia unaruhusu.
CCM oye! UWT moto moto. Naam, hayo ndo mambo ya UWT wilaya ya Ikungi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa, mbaraza, Katibu wa UWT wilaya ya Ikungi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi jembe kabisa mama yangu. Napenda kuwashukuru katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi. Napenda kuwapongeza kwa kazi hii nzuri kabisa na nyeti mlioianzisha, hongereni sana. Bila kupoteza muda, majina yangu naitwa Asnat Simon Mwanasi. Nitawachangia shilingi 30,000. Asanteni.
Hasani oye! Mary Chatanda oye! UWT imara!
Jeshi la mama, kazi iendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa, Mheshimiwa Katibu wa chama wilaya ya Ikungi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ikungi, Mheshimiwa Katibu wa UWT wilaya ya Ikungi pamoja na wajumbe wote. Naitwa Verian Masanja, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT mkoa. Mimi pia nafurahi sana kufika mahali hapa leo. Nimeona juhudi za wanawake wa wilaya ya Ikungi. Kwa kweli naona juhudi zao ziko juu, ziko kubwa sana. Mungu aendelee kuwabariki kwa hii kazi ambayo mmefanya. Kwa hiyo na mimi ninaunga mkono, ninaendelea kuwatia moyo ili waendelee kazi hii iweze kuisha mapema ili watumishi wetu wapate sehemu ya kukaa. Basi na mimi nitachangia 30,000. Asanteni.
Sauti ya Simba, sauti ya zege
mahala pake kwenye
Ikungi moto moto. Ndugu mwenyekiti, bila kupoteza muda, itifaki imezingatiwa. Katibu wa chama wa wilaya yetu ya Ikungi, hongera sana. Naomba niwapongeze wakina mama wa Ikungi. Kazi iliyo mbele yetu hapa kwa kweli inapendeza. Naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa uwezo wa kuanza kufanya hiki kitu. Nimpongeze mwenyekiti na kamati yake yote ya wilaya ya Ikungi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji, Mwalimu Mwagala, mwalimu wa zamani. Nikisema mstaafu, mwalimu wa zamani. Mimi nitachangia 30,000 kama wenzangu, lakini sasa natoa 10,000. Asanteni sana. Katibu, andika huko.
Na mjumbe mwingine ambaye amepata dharura hajaweza kuhudhuria, lakini alinipa salamu zake, Mwalimu Rukia Swidu, naye atachangia 30,000. Tumemaliza wote? Hamna mwingine mchangiaji jamani? Sasa mimi naomba nimalizie kwa kusema tusiwe na maneno mengi. Neno langu kubwa, huu umoja mlioanzisha na hii nyumba isiwe chanzo cha mafarakano, iwe chanzo cha kuwaweka pamoja zaidi. Tunaelewana mwenyekiti na katibu? Sitarajii kusikia migogoro, oh, nyumba mwisho wa nyumba isimame. Hapana. Yaani hapa ni moto. Kazi inaendelea, si ndio? Ndio. Kama mlivyoanza mpaka nyumba ikamilike, tuje tuifungue.
Kabisa.
Tusivunjwe moyo wala tusivunjike moyo wala tusijivunje moyo sisi wenyewe. Tusikubali kugawanywa kwa ajili ya hii nyumba. Ninaomba hii nyumba ikamilike kwa wakati. Na naamini mwanzo tu unaonyesha kwamba mwanzo ni mzuri, basi hata mwisho utakuwa mzuri. Mimi nimesema Ikungi ndio nyumbani. Hodi nyumbani. Karibu. Nitawachangia mifuko 30 ya simenti.
Sema usiogope, sema.
Mifuko 30 ya simenti, lakini sio mwisho. Tutaendelea kuchangia pindi tutakapo kuwa tunapata nafasi. Hata wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji najua sio mwisho. Tutaendelea kuchangia mpaka tuone hizi nyumba zinakamilikaje. Unajua, unapokuwa umefanya kitu, yani ukiona umeshiriki kile kitu kinakupa furaha na faraja. Hata ukija, yani huji kama mgeni. Tunakuja hapa tunakaa, hii ni nyumba ya UWT. Tukija tunalala.
Wajumbe wa kutoka Iyumbu watakuwa hawana haja ya kukimbilia magari. Nitaweka tu mkeka, nitalala. Kwa hiyo zile gharama za gesi zitapungua kwa sababu sisi wote ni wanawake, tunajirundika hapo, tunalala kukicha, tunawasha moto, tunapika, tunakuacha katibu na nyumba yako, mambo yanakuwa murwa. Baada ya kusema hayo, mimi naomba niwashukuru tena. Sasa tunaweza tukaanza msafara wetu kuelekea.
CCM oye! Napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Miraji Mtaturu, amenitumia mchango wa ujenzi 320,000. Namshukuru sana, Mungu ambariki.
Lakini pia napenda kutoa wito kwa wenyeji wote wa Ikungi kuchangia nyumba hii, kuchangia maendeleo ya chama chetu. Wadau wa maendeleo tunawakaribisha mje kwenye chama. Tunazo shughuli nyingi za kufanya kwenye chama. Tunao ujenzi wa ofisi, tunao ujenzi wa nyumba za watumishi. Tunawakaribisha sana mje mchangie ujenzi ili tuweze kukijenga chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ni wageni wenye baraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mgeni wenye baraka pamoja na kamati yako, mbaraza wetu. Mungu awabariki sana sana. Kwa kweli tumepokea kwa mikono yote miwili. Mimi na katibu wangu sasa hivi hatulali. Tutaendelea kusimama mpaka tuhakikishe mnapokuja mara nyingine mnakuta nyumba iko tayari, mnaingia ndani ya mjengo. Karibuni sana sana. Na hata kwa wengine ambao wako katika wilaya ya Ikungi tunawakaribisha sana sana ili watuletee michango yao. Wao ni wana Ikungi, awe yuko Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, bungeni kule. Ikungi ni ya kwao bwana. Ikungi ni nyumbani. Karibuni tena, mje mjionee mambo mazuri, tuleteni michango ili maendeleo yaendelee.